Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media ili uweze kufahamu taarifa mbalimbali ambazo zimejili hapa nchini Tanzania. Hii ni taarifa ambayo ameitoa Waziri wa Mipango na Uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo akieleza kwamba deni la taifa nchini Tanzania limefikia trilioni 96.8. Akiongea leo Novemba 1 mwaka 2024 bungeni jijini Dodoma wakati akiwasilisha mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2025-2026, Profesa Mkumbo amesema fedha zilizosababisha deni hilo zilielekezwa katika kugharamikia miradi ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa miundombinu ya barabara, reli, viwanja vya ndege, umeme na maji. Hiyo ndiyo sababu ya deni la taifa kuongezeka, kwa maana kuna baadhi ya fedha zilikopwa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha miundombinu inaboreshwa zaidi. Miundombinu kama ya umeme, maji, viwanja vya ndege, barabara, lakini pia swala zima la reli, kama ambavyo nafahamu kwamba uendeshaji wa mradi wa reli ya SGR ni mradi mkubwa kweli kweli ambao ulikuwa ukihitaji fedha nyingi mno. Ndiyo maana mpaka deni hilo likaongezeka. Hizo fedha zimeenda katika miradi hii. Maoni yako ni yapi mtazamaji Bongo Super Media? Andika hapo katika sehemu ya comments.